Yes, bwana CEO wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, hapa anamzungumzia mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Ameweza kufunguka mahusiano yake, I mean nazungumzia mahusiano yake na Abigail Chams, lakini pia Harmonize bwana katika hivi karibuni amekuwa akisema kwamba ana ukaribu fulani hivi na alikuwa mpenzi wake, hapa anamzungumzia Kajala. So Harmonize pia ameweza kuzungumzia hilo kuhusiana na ukaribu wake na Kajala, ni kwamba washikaji, lakini kwa Harmonize ilikuweje mpaka ikawezekana. Lakini pia Harmonize ametugusia kwamba anataka kusaini msanii mpya katika miamba ya Konde Gang. So Harmonize amefunguka haya yote baada ya kuweza kuzungumza na I mean, Top Mastori. So Harmonize amefunguka yote kuhusiana na mpango wa kustaka kusaini msanii mpya katika miamba ya Konde Gang Worldwide. Huyu hapa Harmonize akifunguka zaidi.
Vingi tu, lakini kikubwa kwanza namwomba Mungu kwa ajili ya uhai ambayo ni baraka, mapendeleo, lakini pia naomba Mungu kwa ajili ya afya ambacho ni kitu cha msingi sana. Vitu vyote hatuwezi kufanya kama hatuna afya. Lakini pia naombea timu, familia yangu, najua majukumu yao ni ya kwangu, lakini pia timu yangu mzima Konde Gang, afya na uhai,
lakini pia kila mtu ambaye anatazama hii, mwanadamu yote mwenye akili timamu, aidha ni shabiki yangu au sio shabiki, lakini jua tu kwamba kiasi gani Mwenyezi Mungu atazipa upana dua zangu, basi
zitafikia na yeye pia. Lakini malengo ambayo nimejiwekea 2025 just to achieve my dream, kufanya muziki. 2024 nimededicate sana kufanya kazi kwa ajili ya chama changu cha Mapinduzi, kwa ajili ya mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio kama unavyoona kuna
maalbamu manini and go back to back. So mwaka 2025, of course, kama tunavyojua wote tunaelekea kwenye campaign. Naomba Mungu pia kampeni iwe ni ya amani, mshikamano, ya upendo, ya uwazi, na mwisho kabisa tushinde kwa kishindo.
Okay. Lakini pia ukiachana na hivyo pia natamani kushinda
kwenye muziki wangu, kushinda zaidi, kwa sababu najua nikishinda mimi basi Tanzania nzima imeshinda. So I'm looking more about international, global,
lakini pia kuhakikisha natengeneza hits nyingi sana za hapa nyumbani. Yeah, kwa hiyo ni baadhi ya malengo yangu, lakini pia kuachieve baadhi ya
vitu vyangu financially.
Yeah, okay.
Yeah. Kwa ukiniuliza naomba nini nitakwambia hii.
Sana pia tumeona kuna studio mpya pale juu imetengenezwa ya kisasa kweli kweli. Uliona nini kutoka pale tulipokuwa before mpaka kufika hapa ambapo tupo?
Ni transformation, so lazima utoke hapa, kuna growth, kuna ukuaji. Kwa hiyo huwezi kuendelea unafanya kitu kile kile siku zote, lazima kuwe kidogo, vitu vingine uongeze, uone kabisa unakanyaje hapa. Kwa hiyo alhamdulillah tumepambana, tumepata studio nzuri, naweza nikasema ni best studio East Africa, sijui lakini kwa watu wengi na wanasema hivyo. Kwa hiyo swala kumshukuru.
So far ni vitu gani ambavyo ulisema kata kata 2025 sitoendelea navyo, sitoendelea kuvifanya mimi kama Harmonize?
Siwezi nikasema kata kata, lakini namuomba tu Mungu to get out of smoking cigarette.
Okay.
Lakini pia ku get out of everything fun. Najiona kabisa Sandy
2025 mimi March natimiza miaka 31, so nadhani ni wakati wa kujipanga zaidi,
ni wakati wa kuinvest zaidi, kwa sababu umri unaenda na kuna wakati ukifika 40 huko, kuna wasanii wanaimba wako 40, au ni majaliwa ya Mungu, lakini ukifika 45, ukifika 50, unakuwa tena una ile nguvu tena ya kukimbizana kwenye mastage
lakini pia hata fashion utakuwa mtu ukiona amevaa macheni kama hivi, unaona huyu jamaa vipi huyu?
Kwa hiyo unaenda kuyakata haya.
Nikifikisha miaka 45, si ni sitakuwa navaa hivi from the way lazima nitakuwa.
Kwa hatamuona mzee Konde kama alivyo mzee Snow.
No, hapana, mzee Konde atakuwa ni mzee fulani fitness, kaza sana, vyuma vingi sana, msini nataka niendelee kuonekana kama nafasi. Kwa hiyo that's more about me.
Okay.
I'll be eating healthy. Yeah, I'll be doing my stuff. Yeah.
Sawa. Jambo lingine ambalo pia tunatamani kufahamu kutoka kwa Harmonize, X imeachiwa na this week na imekuwa ni big banger, ukipita kote watu wanaimba. Jambo ambalo watu wanajiuliza, Harmonize atuambie anavyoandika na vitu vya uandishi wako umekuwa ni kitu ambacho kinawakonga watu wengi sana, wanafurahi. Before kwanza, ni tutamani kusikia hilo, ushawahi kusema kwamba huandiki.
Kweli kabisa siandiki, I think. Mimi nafikiria siandiki.
Uandiki nyimbo?
Fikiria na record.
Una record. Yeah. Kwa hiyo unapoingia studio hakuna cha hamna popote Konde tutamwona atasoma chochote. Ni kufikiria.
Mimi sio mzuri sana kwenye kuandika hata nikiwa shule. Kwa hiyo that's why mimi sio mtu wa paper sana. Na ni big bro ambaye play part yake kubwa tu, na hiyo iko wazi, kila mtu anajua, na nimekuwa nikisema hiyo back to back. So kuelekea miaka 10 ya Jembe FM, mimi nampongeza tu, mimi pia nipongeze wafanyakazi wote kwa sababu yeye ni founder, ni CEO, ni IMD, lakini kuna wafanyakazi yeah. Ambao wanafanya kazi. Kwa mimi nawapongeza tu wote kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, ushirikiano. Kunakuwa na ups and downs, of course ni kawaida kwenye taasisi zote. Umeona bana, lakini wote akina Sengo, akina Rathi, wewe na wengine wote ambao siwajui, DJs wote ambao Jembe FM, mimi got much love na nawapongeza tu miaka 10 anniversary, na muendelee kufanya kazi kwa bidii. Yeah, muendelee kuikuza burudani, kuhabarisha, kuburudisha watu na kuelimisha pia. Kwa hiyo congrats, miaka 10, amazing.
Yeah. So far kwamba tunafahamu katika hii miaka 10 ya Jembe FM kuna vitu ambavyo tulifanya pamoja kwa ukubwa. Tumeshuhudia in the club, tukaja hapa Malaika, tumeshuhudia shows kum the Cask na kwingineko, tumeshuhudia Hit Zone Turn Up. Una nini kwa mashabiki wako ambao tumekuwa tukishirikiana nao na wewe kwa miaka hii 10 wakipata burudani kupitia sisi Jembe FM? Alipo Jembe FM anafahamu kwamba Harmonize pia yupo. Tutegemee nini pia?
Ya, natamani tusherehekee pamoja. So hata ikitokea sitokuwepo, lakini popote nitakapokuwepo nitakuwa tunasherehekea miaka 10 ya Jembe FM. Na kama nilivyosema, burudani zaidi, umeona bana, elimisha zaidi, habari zaidi. Kwa hiyo I'm super excited for the birthday, 10 years of birthday.
Okay.
Yeah, so ikitokea tuko pamoja tuna celebrate pamoja, itakuwa tu ni mwendelezo mndelezo wazuri yetu ambao tunafanyaga vizuri kila siku.
Sawa. By the time tunaongea na Ibra alisema kwamba anatamani kuwa na mdogo wake. Yaani nikawa na first born nyumbani anatamani kuwa na wadogo zake. This year 2025 tutegemee pia labda Konde Gang Music Worldwide tutapata msanii mwingine mpya.
Nadhani ni swala ambalo lipo kwenye discussion, lakini mimi sio decision maker, na kama unavyojua ni timu kubwa, ina manager Chopa, Dr. Jembe wenyewe, watu tofauti tofauti, umeona bana. Kwa hiyo ikitokea ni baraka, unajua bana, tunatamani kitu wenyewe kwa wenyewe ndio tuweze kusaidiana ambao tumetoka mtaani. Kwa hiyo ukiwa na opportunity yoyote ya kuona kwamba unaweza ukamshika mwenzio mkono mkaenda sehemu sio kitu kibaya, nadhani ni kitu kizuri, hata Mungu pia anapenda. Yeah.
So far kitu ambacho tumekuwa kigeni ni kwamba tumuone Harmonize na kwenda international zaidi. Kwa huu mwaka tutegemee mengine yapi makubwa? Tumeshuhudia makolabo makubwa na wasanii wa nje, tutegemee nini tena katika mzigo Harmonize?
Collabo zinaunganisha na collabo zinabadilisha namba, that's how you go international. Kwa nimefanya collabos nyingi sana. Kama nilivyosema mwaka jana ulikuwa ni dedicated kwa ajili ya government na kufanya kazi hapa hapa nyumbani. Ni mwaka huu kutakuwa na kazi nyingi tofauti tofauti za international. Kwa hiyo siwezi nikasema sababu nitakuwa namaliza exclusive, lakini tegemea tu collabos nyingi kwa sababu as you know, na jua tu kwamba you cannot rush the grace, yani huwezi kurush bwana, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi zaidi. So mimi nafanya tu the best, the rest namwachia Yeah.
Mungu. Okay, sawa. So far kuna jambo lingine ambalo pia tunatamani tufahamu, sisi media, lakini pia upande wa washabiki. Furaha anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, nashukuru.
Anaendelea vizuri.
Yeah.
Lakini pia tutafahamu kwamba tutegemee pia inapokuja joint ya wewe na Furaha inakuwa ni kubwa sana. Tutegemee kuna collab hapo mbele.
I mean, sisi wote ni wanamuziki, kwa hiyo kutengeneza wimbo ni swala tu la decision kwamba sasa hivi tutengeneze wimbo. Yeah, nadhani tumeshakuwa na nyimbo nyingi tofauti tofauti kwa sababu sisi ni wanamuziki na hata tukienda dinner sometimes we end up studio. Kwa hiyo I mean, let's see how it's gonna be, lakini yeah, expect sisi ni wanamuziki, kwa hiyo kuwa na nyimbo ni kitu cha kawaida na tushakuwa nazo before, kwa hiyo hakitakuwa kitu kipya, lakini tu labda sasa hivi itakuwa more excitement kwa sababu kila mtu anataka kujua what we doing. Yeah.
Sawa. Unapoachana na ex wako, ni vitu gani ambavyo uwezo ukavifanya kama katika maisha mengine wewe na ex wako, yani labda kumpigia pigia simu na vitu vingine?
Sasa mimi ilivyo ndogo niko tofauti kwa sababu ukiona mpaka watu wanaachana kuna misunderstanding au kuna mwingine ameona kabisa kwamba inawezekana mimi sio bora kwa mwenzangu au mwenzangu sio bora kwangu mimi kwa sababu tofauti tofauti. Lakini believe or not, I change kwamba nyinyi mshawahi kuwa pamoja, I change kwamba mshawahi kushare moments. Kwa hiyo sometimes unakuwa na hasira, lakini kuna muda unaona kabisa kwamba sasa lazima maisha yaendelee. Kama umesha move on na una mwanamke mwingine au mwanamke una mwanaume mwingine, sasa kwa nini uwe na hasira na mtu ambaye ushakuwa naye unamchukia? It means kwamba kama unamchukia bado unampenda, labda unashinda kumpata. Kwa mimi it doesn't matter the case, najitahidi ku make it Kusolve situation nikisha move on, sio kwamba hainiumi, lakini nisha make decision kwamba okay, nataka niwe na mtu mwingine, niwe na mahusiano mengine. Najaribu yale ya mwanzo kuja, najaribu the best isiwe kama ni vita au kuombeana mabaya, kwa sababu you never know, unaweza ukajiona kwamba you have everything but you never know mtu ukopo naye anazungumza na nani. Na uzuri mara nyingi kwamba mimi mahusiano yangu naekaga public, kwa hiyo ina maana hata mtu ambaye akuombei mema au mtu anataka kujua madhaifu yako, inakuwa ni vizuri sana kuyapata, kuyajua kupitia mtu ambaye ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo it's better mtu ambaye ushawahi kuwa naye mahusiano yakishaisha, ukishaona kabisa yameisha, upo kwenye mahusiano mengine, make it a friends, kwa sababu you never know. Umeona bana, nadhani inasaidia kwa sababu huwezi jua mtu anaweza kataka namba yako akapitia kwake akayapata kirahisi.
Kwa hiyo hata wewe pia na Frida mnawasiliana?
I mean, kuwasiliana ni hatua nyingine, lakini kuwa marafiki ni hatua nyingine. Unaweza kuwasiliana na mtu kukutana naye, tukikutana lazima tutasalimiana. Yeah bana, inakuwaje, fresh life, house goes. Kwa sababu sio kila mwanaume au sio kila mwanamke anaweza kuwa comfortable kumuona mwenzie ambaye yupo kwenye mahusiano anawasiliana na mtu ambaye alikuwa naye, kuna kuwa insecurity and all that. Kwa hiyo for the sake of relationship za watu unawekea tu heshima, lakini mkikutana basi mambo vipi, fresh, you good, that's how it's supposed to be. I think kwangu mimi hiyo ndio humanity.
Yes, naamini utakuwa umeweza kumwelewa kwa undani zaidi ambacho Harmonize Konde Boy ameweza kukizungumzia haswa kuhusiana na ukaribu wake na Kajala, lakini mipango yake ya mwaka 2025 ikoje so far. Naamini utakuwa umeweza kuenjoy. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Ili kuwa nasi basi cha msingi ni kwenda pale mjini YouTube, kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment at top level Tz katika YouTube channel yetu, lakini pia ukishare, ukilike, ukiachia comment utakomentisha zaidi. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. I'm signing out. Bye bye.